Thank you very much those who have congratulated me for this new appointment.
Ni siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na wafuasi wa chama cha ODM pamoja na muungano wa Kenya Kwanza
Hakuna mtu ati frightened me.
kutoka kwa Mama Ida Odinga kuhusu uteuzi wa Rais William Ruto. Jumapili katika ibada ya kanisa la Pefa tawi la Thika jijini Nairobi, ndipo sehemu ambapo mbarika hatma hiyo ilipasuliwa.
To me, it is an honor and I'm happy about it.
Mama Ida Odinga, mjane wa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, akikubali uteuzi huo na kutia tumbo joto wale wanaonekana kupinga uteuzi huo pamoja na kuleta mawimbi mapya ya kisiasa nchini. Akizungumza katika kanisa hilo, Ida Odinga amekaribisha uteuzi wake kama mjumbe wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa, akisema ni heshima kubwa kwake hasa katika kipindi hiki cha majonzi kufuatia kifo cha mumewe Raila Odinga, akisema uteuzi huo unaakisi imani ya serikali ya Kenya Kwanza katika mchango wake wa muda mrefu kwa jamii, hususan katika masuala ya elimu, haki za kijamii na usawa wa kijinsia.
Of late, thank you very much those who have congratulated me for this new appointment. To me, it is an honor.
Tangu kufiwa kwa mumewe miezi mitatu iliyopita, Ida Odinga amekuwa akivuma katika vyombo vya habari nchini katika kipindi ambacho chama cha ODM kinazidi kusuasua, akionekana kuwa mpatanishi wa kuweka chama imara, jambo ambalo limegubikwa na ukimya kutoka kwake, asizungumze mara kwa mara, huku viongozi kutoka chama hicho wakirindima siasa na kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
Some people are saying that the shoes of Raila are too big for me. Even though I know they are big, but I'm trying, I cannot surrender.
I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the boat.
Kwa hivyo msidanganywe. Raila hakusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza.
Serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku.
Kwanza tunataka NDC iitwe.
Huku wapinzani wa serikali na wachambuzi wa kisiasa wakihusisha kwa karibu uteuzi wa Ida Odinga kama karata za Rais Ruto kuzima upinzani na kujinyakulia umaarufu kutoka eneo la Nyanza, mteule huyo amesema hatotishwa na wito kutoka kwa baadhi ya viongozi kukataa uteuzi huo, akisema amesikiliza sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
If you have the Lord as your shepherd, what will you fear? What will you fear? Hakuna yule atanitesha. Hakuna mtu ati frighten me because the Lord is my shepherd.
Huku Ida Odinga akikubali uteuzi huo, kinachosubiriwa ni kuona iwapo uteuzi huo utamwongezea Rais William Ruto umaarufu katika eneo la Nyanza na uungwaji mkono kwenye chama cha ODM, na ni vipi siasa za chama cha ODM zitakavyoendeshwa, kwani viongozi ambao ni vijana kutoka chama hicho akiwemo mbunge wa EALA na mwanao Winnie Odinga,
Baba alikufa juzi tu.
seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna,
Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku.
gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, wabunge Caleb Amisi na Babu Owino wamekuwa wakipinga serikali ya Rais William Ruto. Kukaribisha uteuzi huu na kuja saa chache kabla ya viongozi kutoka mrengo wa upinzani kumshutumu Rais William Ruto kumteua Ida Odinga kwa wadhifa huo.
Mumeona kazi ya kwanza ya William Ruto kupatia mama mboga, amepatia Ida Odinga. Sasa Ida Odinga ni mama mboga.
Uteuzi wa Ida Odinga sasa unasubiri idhini ya bunge la kitaifa kabla ya kuanza rasmi majukumu yake katika shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa, wakati kukiwa na mvutano ndani ya chama cha ODM. Denilson Muhando nikiripotia Jungu awamu ya sasa.